Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Kabla ya kuachana na Bongo Flava, SumaLee aliwahi kutamba na kibao chake cha Hakunaga, lakini kwa sasa ana zawadi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani aliyoachia mapema wiki hii, ambayo bila shaka kama umeweza kutembelea katika ukurasa ule pale wa YouTube utakuwa umekutana nayo. I go by the name of Slimvevo_ katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, anatumia jina moja tu, yani Slimvevo as I told you. Kitu cha msingi ni kwamba usite kunifollow mimi hapa katika ukurasa huu hapo wa Instagram, Snapchat na Twitter kwa sababu ndio jina langu. Of course, kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho unakiona hicho hapo chini ya video hii hapa na kutano notification, utakuwa umetisha kinoma noma. Bana, kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, hicho ndo kitu cha msingi zaidi na zaidi. Jana katika The Switch tuliweza kumuona SumaLee ama hitmaker wa Hakunaga ambaye alikuwa ni mkali wa Bongo Flava kipindi cha nyuma, ambapo aliweza kuahidi kuwakutanisha Alikiba na Diamond kwenye kaswida moja. Hitmaker wa Hakunaga SumaLee aliweza kuahidi kuwaleta wasanii Alikiba na Diamond kwenye kaswida moja. Akizungumza katika kipindi cha The Switch cha Wasafi FM, shout out kwa Wasafi, SumaLee aliweza kusema ama SumaLee ni miongoni mwa mambo anayohitaji sana. Aliweza kusema kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo anavihitaji sana kumkutanisha DiamondPlutnumz na Alikiba ni kuwaimbisha kaswida ambao wakali hawa wawili wa Bongo Flava, kama nilivyotokea kuambia hapo mwanzo. Alisema kwamba nitaimba kaswida na Diamond pamoja na Alikiba, iwe kaswida moja ama kila mtu na ya kwake, wataimba iwe kilazima kihiari, nitaimba nao, wataimba kaswida. Aliweza kusema hivyo Maalim SumaLee. Bana, aliweza kuongea kitu fulani hivi kwamba ataimba nao kwa hiari ama kwa lazima, na aliweza pia kusisitiza kwamba ataimba nao either kwenye kaswida moja, iwe kolabo ya watu wawili au jumla wao watatu, ama kila mmoja atakuwa na kaswida yake. Hapo alionyesha kabisa kuna kitu kwamba kama mtu akitaka basi ataweza kujitenga kivyake, ila kama akitaka watafanya kwa pamoja. Wewe kwa maoni yako unachukuliaje hichi kitu kimekaje? Je, ni kitu fulani kizuri? Of course ukiangalia ni kaswida, ni kitu ama ni jambo la kumtukuza Mwenyezi Mungu. Mimi sina cha kusema zaidi, ni kuachie tu muda wangu katika sehemu ya comment section. Utakuwa umetisha kinoma noma ukifanya kudropisha comment yako, kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali kama umependa kitu hichi hapa ambacho SumaLee anaenda kukifanya. Kama umependa gonga like. Bana, usisahau pia kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe. Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani Slimvevo_. Bana, this is Slimvevo and this is how we do.